Dokta, samahani. Vipi hali mdogo wangu nani niliyemleta asubuhi mgonjwa?
Aha.
Nauliza hali ya mgonjwa.
Karibu ndani nikupe maelekezo. Karibu ndani. Karibu kae. Karibu pita.
Vipi mgonjwa anaendeleaje, dokta?
Hali ya mgonjwa yupo, anaendelea.
Ah.
Ndio.
Anaendelea vizuri, anapata nafuu?
Ndio. Jonathan, samahani, kuna mambo nahitaji kujua kuhusiana na mgonjwa.
Ah. Sawa dokta. Ah. Sawa sawa.
Cha kwanza naomba nifahamu mgonjwa ni nani yako?
Dokta, huyu mgonjwa ni mdogo wangu, Mdogo wangu dokta, huyu mgonjwa.
Mdogo wako. Nini kimempata mpaka akakuwa hivi?
Huyu dokta, nilikuwa kwenye maengo yangu ya hapa na pale, nilipofika nyumbani nilikuta pale pana damu nyingi.
Ndio. Ndio.
Nilivyomuuliza neno moja tu, akaniambia kaka, nimebakwa.
Anaishi na nani?
Na kae tu mwenyewe tu nyumbani pale.
Mazingira yakoje?
Mazingira tumekaa tu nyumbani pale, nyumba tu ya kawaida tu ya kupanga tu.
Aha. Waliombaka wamefanikiwa kuwafahamu?
Hatujafahamu. Kwa sababu nilimkuta kwa mwenyewe tu.
Ndio. Kipindi umekuja hapa hospitali, Jonathan, umekuja na P3 ya polisi?
PFC?
Ndio.
Hamna dokta, kwa sababu ilikuwa ni nani haraka haraka, sikuweza kupita polisi kwa sababu alikuwa amezidiwa sana.
Sawa. Nilikuwa nataka nikushauri kwamba inatakiwa upate P3 kipindi bado mgonjwa yuko kwenye uchunguzi.
Sawa sawa dokta.
Jonathan,
Na dokta.
hongera sana kwa kuweza kupambania maisha ya mdogo wako. Lakini pia pole sana kwa maumivu ya mdogo wako. Naomba nikwambie kwamba wakati unamleta mdogo wako hospitali hapa, kwa sababu alitokwa na damu nyingi sana bila msaada wa awali, tayari alikuwa ameshafariki dunia. Pole sana.
Dokta, unasema?
Jonathan, vumilia, wewe ni mtoto wa kiume.
Dokta.
Pole sana Jonathan, pole sana.
Dokta, please.
Pole Jonathan. Kaa Jonathan. Jonathan, naomba unisikilize vizuri. Wewe ni mtoto wa kiume na kwamba uvumilie. Pole sana katika wakati mgumu. Najua unapitia mambo mengi magumu sana, lakini nikwambie tu kwamba sisi pamoja na jopo zima la hospitali yetu tumejitahidi kwa hali na mali ili kuhakikisha maisha ya mdogo wako yanakuwa sawa, lakini haikuwa riziki. Mdogo wako katutoka na kipindi umemleta tayari alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo tulikuwa hatuna namna ya kuweza kurudisha uhai wa mtu ambaye amefariki. Mimi ninachokushauri ni kwamba rudi nyumbani ukajipange ili ufanye taratibu za msiba, kwa sababu sasa hivi tumempeleka kwenye mochari. Kwa hiyo yuko mochari. Sasa jitahidi ili uchukue mwili, lakini nakuonea huruma sana. Pole sana kwa yale yaliyokukuta. Registration number, miaka 14, sawa. Sex female.
Mdogo wangu. Nini? Eh? Niko hapa kakako. Nini mdogo wangu? Mdogo wangu. Judy. Nini mdogo wangu nini? Eh?
Kaka upo sawa?
Niko sawa, niko sawa. Kwa nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Umeota ndoto mbaya? Ndoto gani hiyo?
Kaka.
Eh?
Upo sawa kweli?
Niko sawa.
Kaka, hauna ugomvi na mtu yoyote?
Hamna.
Hauna?
Sina.
Hamna mtu ambaye labda amekutishia kitu chochote kibaya?
Hamna.
Hamna.
Kwa nini?
Nimeota kuna mtu anakukimbiza na panga.
Kuna mtu anikimbiza na panga? Ndio hizi ndoto tu mdogo wangu, lala. Sawa? Sawa mdogo wangu. Ndoto ya mandoto yapo. Sawa mdogo wangu.
Kia mimi utanikuta pale Makobeko ile duka la Shabani.
Yule wa Shabani. Sawa sawa.
Nakusubiria ile mida ya saa 4.
Sawa. Haina noma mimi.
Wewe utakuja na kikapu chako, naingia ndani na kuchukulia hivi vitu sijui vinini nini, unaanza kazi.
Mimi nitakuja. Alafu naanza kazi. Haina shida. Nashukuru sana. Sasa mimi ngoja niende.
Nitakuja kesho. Haina shida, wewe ingia.
Kula. Leo mambo ni fire. Unasikia harufu ya nyama. Kula basi. Kula nyama. Kula nyama ule.
Kaka, hii ni faida ya biashara, si ndio?
Na. Fanya biashara hii. Hii ni nguvu zangu hizi mimi. Ubunifu wetu.
Sasa kaka, kwa siku waga unakusanya shilingi ngapi?
Hela. Muda mwingine 15,000, muda mwingine 10,000. Mambo ya chana sana 20,000.
Hongera zako.
Umeona eh? Hivi mdogo wangu shida yako maongezi mengi. Nimenunua nyama leo ugonge, mimi nataka kuimaliza kabisa. Nimekula nyama mwenyewe nataka kumalizia.
Ni
Unapenda nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi?
yoyote.
Kula. Na nyama ina chumvi? Kula wali, kula wali mama. Wewe ni mgongo wa pekee. Angalau utamwaga. Maji kidogo kidogo kama katoto. Hivi. Bora sikizia. Makabeji utaki. Ingekuwa nyama ungemeza. Kabeji utaki kutema. Ila wewe. Halo? Ndio hujakosea eh. Nani? Ah, Diana eh? Sawa nishakupata eh. Ah, okay. Napita sasa hivi muda sio mrefu. Nakuja sasa hivi. Jiandae kutoka tunaanza kwako hapo, sawa? Haya, poa.
Kaka, uko unaongea na nani?
Na? Ah, huyu ni rafiki yangu. Ni mteja amenipigia simu nikampake rangi.
Mimi nimejua labda ni ifi yangu.
Ah, hamna, huyu ni mteja.
Sio ifi yangu kweli?
Ah, hamna. Ndio anapigia simu ni eti ni nipite sasa hivi kwake ni nipake rangi. Jana unajua jana alichukua namba yangu. Afu mimi sikuchukua kwake. Sasa ndo akampiga simu nikamuuliza nani, akaniambia ni Diana, anaitwa Diana. Kwa ndo nikitoka hapa nataka nianze kwake nipake rangi.
Aya, muwae asikusubiri kwa muda mrefu.
Wifi mtu akifika wifi atakuja hapo siwazi.
Jonasi, mambo.
Niambie. Sawa, niambie.
Nakuona umetulia, pole na kazi baba.
Napapua upepo hapo.
Ni vizuri.
Za nyumbani.
Za nyumbani ni nzuri. Namshukuru Mungu. Vipi? Wifi yangu jambo?
Yako?
Yeah.
Sasa mimi sina mke.
No. Simaanishi mkeo, namaanisha mdogo wako.
Mdogo wangu wifi yako kivipi? Una kakako ambaye unataka kumwoa mdogo wangu?
Jonathan. Kwani mimi kuwa mke wa kakake Judy ni dhambi?
No, sio dhambi. Lakini Diana, angalia hadhi yako wewe na ziki zangu mimi nilizo nazo, naona jinsi ni tofauti.
Kwa nini? Unamaanisha nini?
Kwa kweli kwa maisha nilionayo mimi na jinsi nilivyo mtoto wa kishua, mimi kukuoa wewe naona ni kama ndoto kwa kweli.
Jonathan, unanifurahisha sana. Kwani ukiwa na mimi kuna nini?
Hamna chochote, lakini uwezo wangu sasa unakuwa ni yani inakuwa ni vigumu sana kuwa na wewe, kwa sababu wewe kwanza unaonekana kwanza hata wazazi wako tu ndugu zako wakisikia uko na mimi, mtu kama mimi mwenye shida, Muuza-Urembo, kwanza watakushangaa.
Hapana Jonathan. Usiwaze juu ya hilo.
Lazima ni wazi. Vigumu sana Diana. Wewe jinsi ulivyo, nyumbani kwenu matajiri, mimi sina kila kitu. Hivi mimi nitakupa nini? Au mimi na wewe tutaishi vipi? Kwa mazingira nilionayo. Hata mzazi wako akija kujua kaka yako nani kwamba unaolewa na mtu machinga kama mimi, Muuza-Urembo, itakuwa ni shida kwenu.
Jonathan, mapenzi yana mara pake na pesa ina mara pake. Naomba unisikilize mimi, nakupenda. Nakupenda sana Jonathan.
Sawa, sikatai, unaweza kuwa unanipenda, lakini mimi mazingira nilionayo mimi, unaweza kuwa unanipenda lakini nyumbani kwenu hata hawanipendi. Au unaweza kuwa unanipenda lakini kutokana na hali nilionayo ikawa ngumu kwenu kukuoa mimi.
Jonathan, kumbuka mtu atafuti mapenzi. Mapenzi yanamtafuta mtu. Ya kwangu yamekutafuta wewe.
Ni kweli, lakini nahitaji uchunguzi sana. Sababu Diana, wazazi wengi wenye pesa maskini kama sisi huwa hawatuthamini. Unaweza kunithamini wewe, ila mzazi wako asinithamini hata siku moja.
Wewe ni maamuzi yangu, sio ndugu zangu. Nakupenda sana Jonathan. Naomba unielewe. Oh, sijaanza kukupenda leo. Nilikosa tu nafasi kwako na kuwakilisha hisia zangu kwako Jonathan.
Diana, mambo? Ah, okay, nipo. Ah, saa ngapi? Ah, sawa. Utatukuta sawa? Yupo mzima. Hata usiwaze utatukuta sawa? Ah, ndio nilikuwa naamka najiandaa kuamka amka hivi. Ni uchovu tu. Haya.
Si nilikuuliza jana wifi yangu ukakataa. Mbona ameniulizia?
Mdogo wangu bwana.
Sasa mbona ameniulizia?
Ah, Diana ni rafiki yangu. Ah, anakuja kutembelea tu rafiki yangu. Rafiki yangu.
Kweli?
Rafiki yangu huyu Diana. Mteja wangu, rafiki yangu, anakuja kutembelea leo. Kwa hiyo una mgeni.